Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha tena ndani ya Ijumaa adhimu kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yale yote yaliyokuwa ya shari. Basi kwa hilo na mengine ambayo tunashughulika nayo katika ulimwengu wa dunia, tambua na kujua ndugu yangu, bila kuamrishana mema na kukatazana mabaya, dunia hii haitokuwa na salama katika ulimwengu wa kuishi. Bali watu wakikatazana mema, watu wakiamrishana mema na kukatazana mabaya, ndiyo dunia inatulia na mambo yanakwenda katika mfumo uliokuwa mzuri. Tupo ndani ya taito yetu isemayo zidisha imani. Ndugu yangu, ya kupasa uzidishe imani. Vipi utazidisha imani? Ndani ya mfumo wa kuizidisha imani, kipo kitu leo tunazungumzia watu sampuli tatu wanaghadhibikwa, yani wataghadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu sampuli tatu wana shida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua ni akina nani hao watu? Tulia uzuri uyasikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kuhusiana na suala zima litanizidisha mimi na wewe imani. Utakapojigundua kwamba upo katika sampuli gani, au ima utakapomgundua mtu ambaye utakayemweleza mtu huyu anapata hasara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kutoshe kwamba na wewe imani yako izidi. Na kama upo katika nafasi hiyo, basi haraka kimbia upesi urudi katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao ni sahihi, kwani mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mafundisho ambayo yaliyokuwa yamekamilika, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamki tu kwa maana kutamka kama matamanio ya nafsi yake, la shawakalla, bali ni wahyi, kwa maana hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayachukua ni munasaba ambayo yanatusaidia katika mfumo wetu wa mazingira ambayo tunaishi katika kutekeleza yale yote mtume aliyotuelekeza, lakini yale mtume aliyoyafanya, lakini pia hata zile sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo anakueleza ndugu yangu katika hadithi ambayo hadithi amepokea Abu Huraira. Abu Huraira ndiyo mpokezi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Abu Huraira? Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alimun shaykhun zanin wa malikun kadhabun wa ailun mustakbirun. Hadithi rawahu Muslim. Hadithi hii inapatikaniwa katika sahihi ya al-Imamu Muslim. Bwana mkubwa huyu ambaye ameichukua maelezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia nini? Wasikilize watu sampuli tatu. Thalathatun, sampuli tatu. Mtume analeta vitu sampuli tatu, anawaleta watu sampuli tatu. Sampuli tatu ya watu hawa watapata ghawabu, watapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni akina nani hayo? Mtume anasema la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, moja kwa moja watu hawa Allah hatozungumza nao siku ya Kiyama. Allah hatozungumza na watu sampuli tatu siku ya Kiyama. Ndugu yangu, fikiri kwa umakini kwamba kama upo katika watu hawa, moja kwa moja hukumu ambayo inatajwa moja kwa moja, mtu wewe unaingia katika hukumu hii kwamba hutozungumza na Allah siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hutosema na Mola wako Azza wa Jalla. Kwa nini? Kwa sababu umeingia katika kundi la watu watatu.
Lakini pia Mtume anatuambia wala yuzakihim, na wala watu wao siku hawatotakaswa, kwa maana hawatokuwa na utakaso wa kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Siku ya Kiyama ni siku ya utakaso, kwa maana mtu anatakasika. Hata kama kuna jambo lilifanya la makosa, basi itafikia Allah tabaraka wa taala atakutakasa. Imma kuna jambo la kheri ulikuwa unalifanya, lile itakuwa ndio utakaso wa kukuweka katika njia iliyokuwa nzuri. Lakini wala yanzuru ilaihim, na wala Allah tabaraka wa taala hatowatazama watu wao, yani Allah hatowatazama watu wao siku ya Kiyama. Allahu akbar. Lakini walahum adhabun alimun, watu wao wana adhabu iliyokuwa kubwa, adhabu kali sana wataipata siku ya Kiyama. Unamjua ni nani mtu huyo? Sikiliza kwa umakini sana. Mtu huyo hatozungumza na Allah, lakini mtu huyu hatotakaswa siku hiyo, siku ya Kiyama. Lakini mtu huyu hatotazamwa na Allah katika mtazamo wa jicho la huruma. Allah ana jicho la huruma katika kutazama waja wake, hatokutazama siku ya Kiyama. Ni nani huyo? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, shaykhun zanin, mtu mzima mwenye kuzini. Shaykhun zanin, mtu mzima mzinifu, mtu mzima anazini mpaka imefikia hadi ya utu uzima, wewe bado unazini tu, bado ni mtu mchafu. Yani huoni haya hata ya umri wako ambao Allah amekupa. Leo hii unamkuta mtu ana miaka 63, ana miaka 50, lakini bado mpaka leo hii anazini, bado ana kimada. We mtu mzima wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza na wewe siku ya Kiyama, na wala hutotazamwa na Allah kwa jicho la Allah, kwa jicho la rehma ya Allah hutotazamwa, kwa sababu ushafikia umri ambao unakuwa haya huna. Yani leo hii jitazame umri wako mpaka umefikia miaka 60 mpaka miaka 50 au 80, bado unakimbizana na vigori tu. Yani mtaani unajulikana kabisa kwamba wewe ni mzee mzinifu. Ni tabia mbaya katika matabia mbaya, unapata ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiambia mimi na wewe, lakini anamkusudia yule mzee, shaykhun zanin, mtu mzima ambaye anazini mpaka leo bado hajajifikiria, wala mpaka leo hajajitambua kwamba umri huu niliofikia haya yote yashapitwa. Cha msingi na cha kufanya nirudi kwa Mola wangu katika kuizidisha imani yangu. Ingia msikitini, anza kufanya ibada, lakini mpaka unafikia utu uzima bado unazini tu, yani bado unafanya zina ya uchafu. Hebu kuwa na haya, kuwa na haya ya kumwogopa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo ndio ulikuwa wakati ambao wewe wa kumuelekea Mola wako Tabaraka wa Ta'ala kwa kufanya adhkari mbalimbali, kwa kufanya ibadati mbalimbali, lakini kwa kutoa sadaka, kwa kuwalea mayatima, kwa kuwahudumia wajane, mambo mengi katika mambo ya kheri, ili kufuta yale ambayo uliyofanya katika ujana yalikuwa katika mambo machafu, unayafuta kwa kufanya mambo ya kheri. Na ukiambiwa utaratibu ulivyo kwamba mengi watu tunatazama mwisho, khitamuhu misku, bwana, mwisho ndio una utamu, mwisho ndio una kila kitu. Sasa wewe mpaka mwisho wa uzee wako bado unazini tu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hutozungumza na Allah siku ya Kiyama, wala Allah hatokutakasa wala hatokutazama, kwa sababu ya hili kwamba wewe umefikia utu uzima mwisho kabisa, lakini bado unaendelea na uchafu, bado unaendelea na uzinifu. Na haya mengi yanatokea katika jamii zetu. Sasa tunaelezana katika mfumo wa kuzizidisha imani zetu. Vipi utazidisha imani wakati watu walitaraji kwamba wewe ni mtu mzima waje kuchukua maneno ya hikma, waje kuchukua maneno ya busara, lakini wewe naye pia wanapishana na wewe kwenye roji tu kila siku na vibinti vidogo vidogo, unafanya uzinifu. Sio kitu kizuri. Uzinifu ni mbaya kwa mtu mzima, anapata kitu cha hatari kubwa sana. Baada ya kuwaelekeza, wewe ndio leo unaendelea kufanya uchafu. Subhanallah, mtihani mkubwa sana. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa malikun kadhabun, na mfalme kwa maana mtawala au kiongozi muongo. Kiongozi anakuwa muongo, ni kitu cha hatari kubwa sana ukiwa una dhamana ya kuwaongoza watu alafu unawaongopea, ni jambo la hatari kubwa sana, kwa sababu hao unawaongopea Hii moja kwa moja inachukulika inakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anakwenda kuandika kwamba huyu ni mrongo. Sasa sio kitu kizuri kwamba ukafikia hadi ya kuwa wewe ni malikun kadhabu, kwamba kiongozi mtawala unaongopea watu. Sema kwa uhalisia wako, sema kwa ukweli wako. Na ndio maana haya tunayoyaleta, lengo kubwa, kama kuna sehemu umekwama, basi jirudi haraka sana katika kuizidisha imani yako, ili imani yako ikue. Kumbe inatakiwa mimi nisiwe kiongozi mwongo, niwe kiongozi mkweli. Nitawaambia watu jambo la ukweli ambalo ninaweza kulitekeleza. Usije ukaambia watu jambo ambalo huwezi kulitekeleza. Tambua na kujua ndani ya ulimwengu wa dunia utafanikiwa, lakini kwa Allah tabaraka wa taala, Allah hutoweza kuzungumza naye. Lakini pia tambua Allah hatokutakasa, lakini pia Allah hatokutazama katika jicho la huruma. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamaliza kwa kusema waailun mustakbirun, na fakiri, mtu fakiri, mtu dhalili, lakini anakuwa mustakbir, yani ana kibri kwa kiasi kikubwa. Na mpaka kuna wengine wanasema yeye maskini jeuri. Acha umaskini jeuri huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutozungumza naye. Kuna watu utasikia mtaani anasema mimi maskini jeuri bwana. Umaskini jeuri Mtume ametukataza sallallahu alaihi wasallam, hutakiwi kuwa maskini jeuri. Ndio maana Mtume anasema waailun mustakbirun, na fakiri ambaye yeye anakuwa mustakbir, yani yeye ni kibri na nini, anavimba wakati uwezo ana. Usiishi hivyo katika maisha ya ulimwengu wa dunia. Ukiishi hivyo, siku ya Kiyama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hutokuwa na nafasi ya kuzungumza na Mola wako, kwa sababu wewe ulikuwa ni kibri, yani wewe ulijiona wewe ni kiburi, ukajiona wewe ndio kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, Mtume anatueleza ufakiri ni kitu hatari sana. Fakiri alafu ukawa una kiburi, yani wewe ndio jeuri, ni kitu cha hatari sana, utakosa mengi. Na miongoni mwa ambayo unayokosa ni kupungua kwa imani yako. Imani imeshuka, ndio maana unakuwa kibri. Na kibri ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Yeyote mwenye kibri, yeyote maskini ambaye alafu ana kiburi, atambue kabisa imani yake imeshuka. Inatakiwa imani uizidishe. Vipi unazidisha imani? Tazama kinyume chake. Maana yake ukiwa tajiri, lakini tajiri mwenye kujitosha, yani unakuwa tajiri lakini tajiri ambaye umetosheka katika nafsi yako, wewe ndio mtu ambaye uliokuwa umefanikiwa. Lakini kinyume chake ukiwa ailun mustakbirun, ukawa fakiri alafu una kiburi, maana yake wewe moja kwa moja hutotazamwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mashukio yako yatakuwa ni motoni. Yani huna sehemu nyingine isipokuwa mashukio yako yatakuwa ni motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam, kwa sababu ni moto wa hatari sana. Ndugu zangu, ndani ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetufunza mimi na wewe kwamba tuzidishe imani zetu. Na vipi utaizidisha imani yako? Tazama kinyume cha maneno haya. Ukiwa wewe ni sheikh zani, mtu mzima mwenye kuzini, nini cha kufanya? Toka katika huo utu uzima wako wa kufanya machafu, rudi katika kuyafanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Zidisha imani yako kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wewe wakati wako tayari ushaishi katika ulimwengu, huna muda mwingi isipokuwa utaenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ilhali kila wakati, kila saa kila mmoja anaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapofikia umri wa utu uzima, maana yake umeona mengi, umekwepa mishale mingi, iweje tena unaendelea kufanya uchafu? La hasha wakalla, ni wakati wa kuizidisha imani yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ewe malikun kadhabu, ewe mtawala uliokuwa mwongo, rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, izidishe imani yako kwa kuwa muhalisia, kwa kuwa mkweli, kwa kuwaeleza watu mipango na miundombinu ambayo unaikusudia kuifanya kwamba ni miundombinu ya kweli, ili watu wakuamini na watu wakuone wewe ni mtu hakika na ni mtu ambaye kweli wamekupa dhamana katika kuwaongoza, ili upate faida duniani, lakini pia na upate faida akhera kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kinyume, kama ukaishi katika mfumo ambao sio mzuri wa kuendelea kuwaongopea watu, tambua Mola wako anakusubiri siku ya Kiyama, hatakutanisha tu utasema, lakini pia siku hiyo hutotazamwa katika jicho la huruma na wala hutotakaswa katika yale ambayo uliokuwa umeyakosa katika makosa madogo madogo.
Tambua ndugu yangu na kueleza, ndani ya mfumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mafundisho sahihi, mafundisho ambayo anatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitutahadharisha tusiwe katika watu watatu, watu ambao tutapata ghadhabu mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata hasara kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Zidisha imani yako kwa Mola wako kwa kurudi haraka sana, rudi haraka iwezekanavyo. Usiwe katika watu ambao ni ailun mustakbirun, usiwe mtu fakiri alafu unakuwa jeuri ukawa maskini jeuri. La shawakalla, kuwa tajiri, tajiri ambaye mwenye kujitosha katika nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe na atuongoze katika njia ya haki, njia ambayo ya kusikiliza maneno ambayo yana munasaba na Qur'ani, lakini pia yana munasaba na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili imani zetu zikue, lakini pia tuwe ndiyo sababu ya kuwaelekeza wale ambao imani zao zimeshuka, vipi imani zao zinatakiwa zikae katika mfumo uliokuwa mzuri. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.